Sura ya 7 mstari wa 9. Kwa hiyo tutakuwa na mwendelezo mzuri kabisa wa ujumbe huu ambao nimeutenga hapo kidogo. Ulikuwa unaendelea zaidi, lakini nikasema mistari hii itatosha kutupa sisi picha kamili kwamba ni nini sasa ambacho tunahitaji tujifunze kupitia ujumbe ambao unasema usikae kimya wakati kuna tumaini. Ukimya ni kitu kibaya sana. Umefika? Naomba tusome katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 23 hata sura ya 7 mstari wa 9. Karibu.
Sura ya 6 mstari wa 23. Na Mungu inasema, basi wakaandalia chakula tele.
Naam.
Nao walipokwisha kula na kunywa, akawaacha wakaenda zao kwa bwana wao. Na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli. Ikawa baada ya hayo, Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauruhusu Samaria. Njaa ikawa kuu huko Samaria. Na tazama, wakauhusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akasema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Ya sakafuni au ya shinikizoni? Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako, mtolee leo, na mtoto wangu tutamla kesho. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye akamficha mtoto wake. Ikawa mfalme alipoyasikia maneno hayo, maneno ya huyo mwanamke, aliyararua mavazi yake, naye alikuwa akipita juu ya ukuta. Na watu wakaona, na tazama, alikuwa amevaa magunia ndani ya mwili wake. Sura ya 61. Ndipo akasema, Mungu anifanyie hivi na kuzidi kukimbikia kichwa Eliya mwana wa Shafati juu yake leo. Lakini Elisha alikuwa akikaa nyumbani mwake, na wazee wakikaa pamoja naye, na mfalme akamtuma mtu wa mbele yake. Lakini hata kabla ya kufika kwake yule aliyetumwa, akamwambia wazee, je, mwaona jinsi huyu mwana wa muuaji alivyotuma aniondolee kichwa changu? Angalieni, huyu aliyetumwa akifika, fungeni mlango, mkamzuie mlangoni. Je, sauti ya miguu ya mbwa wake haiko nyuma yake? Hata alipokuwa katika kusema nao, tazama, yule aliyetumwa akamshukia, naye akasema, angalia, mabawa haya yatoka kwa Bwana, kwani mimi kungojea Bwana tena? Amen.
Endelea.
Sura ya 7 mstari wa kwanza. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga nzuri kitauzwa Samaria kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha ya mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakisemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami.
Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajilia wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia, kungali giza bado. Wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa. Wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema.
Si mema.
Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza, mkimgoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata.
Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza tukingoja hata tutakapopambazuka madhara yatatupata.
Basi twende
Basi twende tukawaambie.
tukaambie watu wa nyumba ya mfalme.
Ndiyo,
Basi wakaenda wakaita mabawabu wa mji, wakaambia, tulifika kituo cha Washami.
wakawaeleza. Basi ishia hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa nini wewe ukae kimya? Nabii Yeremia inasemekana ndiye mwandishi wa hiki kitabu, na alituandikia kwa sababu ya kujua mambo ambayo yaliwapata wana wa Israeli na wafalme ambao walipita tangu Sulemani hata anguko la Yerusalemu. Aliandika kuhusiana na habari ya mfalme huyu ambaye alipoteza tumaini kwa Bwana. Alifika mahala njaa imekuwa kubwa, hakuna mahala pa kwenda. Watu wakajaribu kufikiri huku na kule, lakini watu hawakupata tumaini lolote. Na tena ikafika hali mbaya kiasi kwamba hata mavi ya njiwa yaliuzwa. Haitoshi, hata taya ya punda nayo iliuzwa. Mnyama mbaya ambaye haliwi kwa kawaida, lakini aliliwa kwa sababu ya hali mbaya ya mji wa Samaria. Jinsi ambavyo Mungu aliilaani ile nchi kwa sababu ya kumwacha Mungu. Lakini kwa ufupi tu, Biblia inazungumzia kuhusiana na huyu mtu. Anasema aliposikia habari ya watu kula watoto wao aliogopa sana. Lakini kuna kitu ambacho alikifanya, akasema hivi mpaka haya yote yanatokea na mtumishi wa Mungu yupo, tunaambiwa yupo, mtumishi wa Mungu yupo, ana faida gani? Amesahau huko nyuma yaliyotokea ambayo Mungu alifanya kupitia huyo mtumishi. Lakini kwa janga hili akasema ana faida gani? Si bora auawe tu. Akatuma watu kwenda kumwangamiza. Lakini ujumbe wetu unasema usikae kimya wakati kuna tumaini. Huyu mtu tumaini lake inaonekana wazi, haikuwa kwa Mungu. Alijitegemea yeye mwenyewe na kujidhania kwamba anaweza mambo yote. Hatimaye nchi inakumbwa na njaa kali. Na shida ni nini? Jeshi la Washami lilikuja likazunguka ule mji, na kwa sababu ya uchache wao Na uhaba wao wa ujuzi wa vita na silaha walizonazo, na jeshi la Washami lilikuwa ni kubwa na lina uwezo mkubwa katika vita, basi ikabidi wajifungie ndani. Sasa kawaida ukijifungia ndani huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo wakala chakula akiba yao mpaka ikaisha, hakuna akiba tena. Lakini ikafika mahala Biblia inasema sasa hatari ikaja mpaka mifugo nayo wamemaliza, lakini mpaka na akiba ya mavi nayo wamekula. Sijui kama wewe umeshawahi kukukuta hiyo balaa ya hatari mpaka ukafika mahala ukatamani ambacho hakitamaniki. Sasa watu hawa walifika mahali hapo wakatamani kitu ambacho hakitamaniki. Rafiki zangu na jamaa zangu wa Makonde waliambiwa walikuwa wanakulaga watoto. Na mafundi bwana, mafundi hawa wa ujenzi nao niwahi kuwasikia misemo yao, likichwa jua wanasema muda wa Makonde kala mwanae. Sasa sijajuaga kuna nini pale. Je, ni kwa sababu ya ziki iliwahi kutokea hata ikawa hivyo? Mimi sijui. Lakini anasema wakala watoto wao, ziki kubwa iliwakumba, wakala watoto. Sasa hapa sakata ni la hawa wamama wawili ambao walimwendea mfalme, hatujui hao wengine, lakini hawa wawili wakamwendea mfalme. Huyu mmoja akaenda akashtaki akasema, huyu alinishawishi tumle wa kwangu, alafu wa kwake tumle kesho. Sasa imefika kesho yake, wa kwake amemficha. Unaona hatari? Hawana tumaini tena, wamepoteza tumaini tena. Sijui wewe unapopitia changamoto nyingi unamtazama nani? Au unapokuwa na mambo yako unamwangalia nani? Inawezekana umewekeza maisha yako kwa mtu. Inawezekana umewekeza maisha yako kwa kuangalia ndugu. Yawezekana umewekeza akili yako kuiangalia mali. Yawezekana umewekeza akili yako kwa kuangalia nguvu zako. Na hawa watu waliwekeza juu ya vitu vyao, lakini vitu vilikwisha. Hatimaye hata watoto nao waliliwa, lakini mifugo nayo ilikwisha, na hatimaye mpaka vinyesi wakavila, lakini bado njaa ilikuwa kali sana katika mji wa Samaria. Ukiangalia ule mji, ule mstari wa 25 katika sura ile ya 6, anasema ya kwamba ule mstari wa 25, njaa ilikuwa kuu huko Samaria, na tazama wakauhusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 30 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Takwimu haionyeshi sana kwamba sasa hivi vipande 30 ni kama ngapi, lakini ni fedha ambayo sasa hivi tunaweza tukaichukulia kama ni shilingi 30,000 au 40 hivi kwa pesa yetu ya Kitanzania ambayo iliuzwa ili. Sasa jaribu kufikiria kama 40,000 inauzwa kichwa cha punda peke yake. Nani anakula hapo? Maana yake anakula tajiri mwenye fedha. Mavi ya njiwa vipande 5 vya hela, kama 5,000 hivi kilo moja. Unaionaje hiyo? Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo changamoto iliingia hapo kwenye njaa kali ambayo iliwasumbua watu, ambayo ilitesa ule mji, na hatimaye wakafika mahala walikosa tumaini kabisa. Lakini kuna jambo hili linazungumza katika kitabu hiki, kitabu cha Maombolezo. Anasemaje Maombolezo 3 sura ile ya 3 mstari wa 17 na wa 18? Kitabu cha Maombolezo. Naam. Na wa 8, wa 17 na wa 18.
Neno Mungu linasema,
Ndio.
umeniweka nafsi yangu mbali na amani,
Umeniweka nafsi yangu mbali na amani.
Nikasahau kufanikiwa.
Nikasahau kufanikiwa.
Nikasema, nguvu zangu zimepotea,
Nikasema, nguvu zangu zimepotea.
na tumaini langu kwa Bwana. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu anapopitia changamoto huwa ana lawama nyingi sana ambazo huzitupa. Lakini maneno hayo huwa hayana msaada wowote. Na imefika mahala unaweza ukawalaumu wazazi, unaweza ukalaumu ndugu wamekutenga, wamekuacha, unaweza ukalaumu marafiki, unaweza ukalaumu watu wowote, mpaka Mungu ukamlaumu. Tumaini linapokuwa halipo, anasema tumaini langu na amani yangu imepotea. Na tumaini likipotea, huyo mtu kurekebishika ni mpaka akili yake mwenyewe irudi. Kama tumaini likiwa halipo, huyo mtu ni sawa sana mtu ambaye anaenda kujinyonga. Mtu anaenda kujinyonga ambaye amefika mahala sasa amechukua maamuzi ya kwenda kujiua. Huyu mtu hata umfunge kamba sasa hivi, kama akili yake haijarudi na kutambua kwamba lipo kusudi jipya, lipo tumaini tena, huyu mtu ukimfungulia tu akili yake itabaki pale pale, ni kwenda kujiua. Bwana tusaidie sana. Anasemaje katika Mithali 13:12? Anasemaje? Naam.
Mstari wa 12. Kilichotarajiwa
Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua.
kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima.
Tuachie hapo. Tumaini likikawia kufika, moyo huugua. Ndivyo ilivyokuwa kwa huyu mfalme. Alifika mahala haoni tena mpenyo. Sema kama Mungu atatulisha, mbona hivi? Kama Mungu alituokoa na mkono wa hawa hawa Washami, mbona leo hatendi? Mbona amenyamaza? Ni ugonjwa katika nafsi. Ni ugonjwa katika nafsi. Yuko hapa ambaye tumaini lake limepotea na hata anaona chochote kile ambacho kiko mbele yake ni hamna kitu. Haoni mafanikio. Haoni tumaini tena. Yaani anaona kwamba Mungu huyu mbona kama kuombewa naombewa sana. Kama kutafuta natafuta sana. Kama kujibembeleza najibembeleza sana. Lakini mbona jambo hili halitokei? Mbona kama ni mtaji kila siku nawekeza, mbona hasioni mafanikio? Anaona ni mlima mkubwa hivi. Ndio anasema kama tumaini likikawia ni ugonjwa katika nafsi. Na ugonjwa huu hauwezi kutibika kwa huyu mtu mpaka aone matokeo. Mpaka aone matokeo. Unatarajia baada ya muda fulani unaenda kukopeshwa, alafu inafika ule muda hakuna mkopo benki. Unatarajia baada ya kuolewa uone watoto, baada ya kuolewa hakuna watoto, baada ya kuoa hakuna watoto. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mtu anasema mbona watoto hawaji? Alafu pale kuna ndoa imepita tu, baada ya miezi 9 tayari yule kule unakuta changamoto. Mwaka mmoja tayari ana mtoto, lakini hapa bado. Huyu mtu hata kama watacheka, kuna mmoja kati yao atakuwa anaugua ndani yake.
Atasema hivi, kwani mimi nina nini? Na hasa wamama huwa wanaumia sana katika kitengo hiki, kipande hiki ya kupata mtoto. Mwanaume anaweza akasema tuendelee na maisha, lakini mwanamke hawezi kufurahia kuona ndoa inaendelea miaka 7, miaka 9, miaka 10 hakuna mtoto kwenye ndoa. Lakini pia wapo wababa ambao hawakubaliani na hii hali, na wengine wamefika mahala wanaoa tena wake wengine. Lakini tunamuona shujaa mmoja Ibrahimu, mpaka anakuwa mkongwe, mke wake amesimama tu, hamna shida. Lakini ikafika mahala ule ugonjwa ulimuingia sana Sara, akafika mahala anamwambia basi jitafutie kwa huyo Hajiri, yamkini huko upate mtoto. Lakini halikuwa wazo la mwanaume. Mwanaume anasema tuendelee na maisha, hata tukifa hivi hivi hamna shida, lakini Mungu amesema tutapata. Hata alipopatikana Ishmaeli bado haukuwa mpango wa Mungu. Mungu anamwambia bado subiri tena, subiri tena, huyo sio mtoto ambaye mimi namtaka, subiri tena. Sara, tumaini limekwisha kabisa, ule ugonjwa umemmaliza kabisa. Sijui umeugua kwa miaka mingapi, sijui umelia kwa miaka mingapi, sijui umeomboleza kwa miaka mingapi, sijui umelalua mavazi yako kwa miaka mingapi, lakini ugonjwa bado haujaisha mpaka sasa, bado upo kwenye moyo unaugua. Kwa sababu kukosa tumaini ni ugonjwa mbaya kuliko hata kama ungekuwa unaumwa ugonjwa wa kawaida. Kwa sababu ugonjwa wa nafsi hautibiki kwa kidonge. Ndio maana watu wamefika mahala wametafuta watu ambao watakuwa wanafanyia wengine counseling, kwamba angalau kama tukimpa maneno haya na haya ili kwamba aweze kufika mahala, aweze kupata tumaini jipya, aweze kujua kwamba yamkini naweza nikaishi tena, yamkini naweza nikasurvive baada ya hapa, yamkini naweza nikafanikiwa baada ya hili. Kuna mtu akipita kwenye jaribu fulani anaona hili jaribu ni mlima mkubwa ambao siwezi kuvuka. Ndio maana afika mahala mtu anaugua afu anasema mimi ni wakufa tu. Yuko kitandani anasema mimi ni wakufa tu. Yaani ameshaona kwamba ugonjwa ule hauwezekani tena kupona, yeye ni wakufa tu. Bwana atusaidie sana. Pale katika ule mstari wa tuliosoma, mstari ule katika Wafalme pale tuliposoma ile mistari ya mwishoni wa 33, yule akida aliyetumwa anasema kwamba tazama, kwa nini niendelee kumngoja Bwana wakati sioni tumaini? Kwa nini niendelee kumsubiri huyo Bwana wakati ananishindisha njaa? Kwa nini niendelee kumngoja huyo Bwana wakati sifanikiwi kwenye mambo yangu? Kwa nini niendelee kumwabudu Mungu anayeabudiwa saa ya maombi na maombezi wakati huku bado mimi naendelea kuhaswa na maisha haya? Sikiliza, ni kweli umelia sana, ni kweli umeomboleza sana, lakini mstari wa kwanza katika sura ya 7 Wafalme wa Pili, neno la Mungu linasema, nabii akainua sauti yake akawaambia, nisikilizeni leo hii, neno la Bwana linasema, kesho majira kama haya unga utauzwa kwa bei rahisi, chakula kitapatikana katika mji. Hata kama mmepoteza tumaini, lakini Bwana yupo. Hakuna sababu ya kunyamaza tena, hakuna sababu ya kukata tamaa, hakuna sababu ya kuomboleza. Jueni kwamba Bwana bado yupo. Haleluya. Kuna mtu anasema, kwa nini niendelee kumtumikia Mungu? Kwa nini niendelee kumuishi Mungu wakati nawaona wanaoenda kwa waganga wa kienyeji? Jana tu alikuwa hivi, leo kawa hivi. Kwa nini huyu Mungu? Mbona yuko hivi? Sikiliza, Mungu wetu hawai wala hachelewi, na baraka zake hazina majuto. Kuna mambo mengine wacha yapite. Kuna watu unawaona wanavaa vizuri, kuna watu unaona wanakula vizuri, kuna watu unaona wana majumba, lakini majuto walionayo kwenye mioyo, laiti ungepasua mioyo yao alafu ukaona kule ndani kuna nini, na kuambia usingetamani hicho ambacho nakiona kwa huyo mtu. Kwa sababu mapito wanayopitia. Kuna watu wanalala na nyoka usiku kitandani. Kuna mtu amepewa masharti kila siku usiku lazima kalale makaburini.
Na huko makaburini sio analala tu alafu asubuhi kumekucha. Akakutane na viumbe vya ajabu vilivyoko huko, vinamsurubu usiku kucha. Kuna watu ambao wanatembea peku peku, lakini ana magari, ana majumba, ana mali za kutosha, lakini anatembea peku peku. Hajawahi kuvaa vizuri. Anavaa nguo zimechanika hivi, alafu yeye ana mali za kutosha. Na hiyo kuchanika haishi kuchanika. Na hiyo kutembea peku peku haishi kutembea. Kuna vitu ambavyo anakutana navyo katika maagano. Kuna watu wamezika wazazi wao, leo ndio unawaona wana mafanikio. Kuna watu wamezika ndugu zao, ndio unawaona leo wana mafanikio. Sasa hakuna sababu ya kutamani mafanikio ya mtu mwingine. Wewe mngoje Bwana, saa itafika, majira yatafika, zamu yako itafika, na wewe Bwana atakukumbuka. Kama Bwana aliwakumbuka, na wewe atakukumbuka. Haleluya. Anawaambia hata kama wamekula watoto wao. Ukumbuke kuna watu wanalia misiba kule. Kuna watu wanalia misiba Samaria. Lakini anawaambia hata kama yametokea yaliyotokea, hata kama yamefanyika yaliyofanyika, hata kama watu wamelala na njaa, hata kama watu wamekula mavi ya njiwa, lakini majira kama haya kesho Bwana anaenda kufanya muujiza usio wa kawaida. Watu watakula chakula kizuri, hayo yote yatasahaulika, hayo yote yanasahaulika. Nikwambie, tumaini likiwepo, mengine unayaona yatapita. Na mimi naomba ongeza viwango vya kumjua Yesu. Haleluya. Kwa sababu yeye anajua anakokupeleka, anajua sehemu. Unaweza kweli leo hauko sawa kabisa, hauko sawa kabisa, unalia machozi ambayo hayawezi kufutika, na inawezekana hata gharama kubwa imetoka, inawezekana hata umewapoteza na wapendwa wengine, inawezekana imefika mahala. Kuna mtu mmoja alitoa ushuhuda wake akasema hivi, nakumbuka mume wangu huyo sasa mama alikuwa ni mama, alisema mume wangu imekosekana 300,000 ya kwenda kumfanyia operation. Nimepita maeneo na maeneo, nimeomba msaada kote nilikoomba, 300,000 ya kumfanyia operation imeshindikana. Lakini siku iliyoambiwa mume wake amekufa, alishangaa kuona watu wanakuja wakiwa na majeneza ya malaki, sanda, wanamvika suti nzuri ya malaki. Hasa akauliza, hii maana yake nini? Kila jambo linaachiliwa kwa kusudi chini ya jua. Kila jambo unalopitia lina kusudi lake. Kila jambo lina elimu yake. Aidha unafundishwa au kuna mtu anafundishwa kupitia wewe. Unaweza ukapoteza familia, unaweza ukapoteza mme, unaweza ukapoteza mke, unaweza ukapoteza mtoto, unaweza ukapoteza ndugu yako, hata mzazi unaweza ukawapoteza. Alafu ukafika mahala ukajiuliza, kwa nini naishi mpaka sasa? Tumaini likawa halipo. Lakini nikwambie hilo jambo mwisho wake, hata kama leo ni machozi sana, lakini hilo jambo mwisho wake lina utukufu mkubwa. Endelea kumsubiri Bwana. Haleluya. Akawaambia katika ile sura ya 7 mstari wa kwanza, akawaambia Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria. Yule akida akasema hivi, ambaye mfalme alimwagiza, akajibu yule mtu wa Mungu, akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Huna mtaji sawa, lakini ndoto zako ni kuwa nani katika maisha? Huna ada karo sawa, lakini ndoto zako ni kuwa nani katika hilo elimu? Huna chochote sawa, lakini unafikiria nini baada ya hapo? Ndoto zako zinakupeleka wapi? Maono yako yanakupeleka wapi? Unatazama nini mbele? Unaona picha gani mbele? Unajua kuna maono, kuna mawazo ya kawaida ya wanadamu ambayo huwa tunafikiri, alafu tukaiona ile mbingu, ile blue pale, tukasema pale ndo mwisho wa dunia. Lakini wana science wanakwenda zaidi ya hapo. Wanafika pale, wanapita mwezi, wanasogea zaidi, Wanaona jua lile kule. Sasa lile blue liko wapi? Paulo akasema mbingu za mbingu ni zaidi ya macho yanapoona. Akili yako inaona zaidi ya vile ambavyo watu wanakuona. Akili yako inaona zaidi ya vile macho yanavyoona. Akili yako inaona zaidi ya vile ambavyo watu wanakusimulia maisha yako au jinsi unavyojitafsiri wewe mwenyewe. Akili yako inaona. Una mtaji mdogo sawa, lakini huo mtaji sio kwamba ndio maono yako, lakini unaona mbele, unaona nini? Una kazi isiyoeleweka sawa, lakini huko mbele wewe unajiona wewe nani? Unajitazamiaje? Afya yako ni ya kulala kitandani sawa, lakini wewe unajionaje kwamba hapo ulipo kitandani unajionaje? Hezekia akaambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako unakufa. Akasema, akageukia ukutani, kisha akamwambia Bwana, sawa natengeneza, lakini mimi nakumbuka Bwana nimekufanyia 1, 2, 3. Haya mambo hayatoshi kuniponya. Hata uniletee mjumbe kwamba mimi nakufa kesho, haiwezekani kuniponya tena. Walikuwepo kina Yabes masikini, wao wakapaza sauti zao wakasema, lai Bwana angenifanyia neema mpya. Walikuwepo kina Yakobo. Yakobo huwa anasoma historia yake mpaka anachanganyikiwa. Anasema alikwenda kwa Labani mjomba wake akiwa hana kitu chochote zaidi ya fimbo na kidumu tu kidogo hivi alichokuwa amebeba mafuta. Anaenda ana fimbo tu, fimbo tu. Anafika kwa Labani, yuko hohehahe, ni kijana tu hivi, hata kuoa hajaoa. Anafika pale anamwambia Labani, naomba mimi ni mtoto wa dada yako, nitunze. Akasema sawa mwanangu, njoo. Akaanza kumtunza hata akafika mahala akasema naomba nioe. Akamwambia mahali iko wapi? Baba yake anazo mali, kumbuka hilo. Baba yake Isaka anazo mali, ni tajiri mkubwa, ni bosi, lakini hata mahali ya kuoa hana. Anamwambia mjomba wake, nitatumika kwa miaka 7 kwa ajili ya kumpata huyu mke. Hasemi nenda kwa baba yangu. Anajipambania, anamwamini Mungu. Anamwambia miaka 7 nitatumika. Akatumika miaka 7. Bado anamwambia, anambadilishia tena, anampa mtihani wa pili, anambadilishia mke, anamwambia sio huyu, lazima uanze na huyu mkubwa. Anamwambia shauku yangu ni huyu. Kwa hiyo hata kama inabadilika natumika mingine 7 kwa ajili ya huyu. Mahali hiyo miaka 7. Wewe umetumwa mahali milioni 1, unaanza kujiuliza, wananiuzia nini? Watu wamegharamika wewe. Kupata mke sio jambo dogo. Nasema Biblia inasema apataye mke apata kitu chema. Haleluya. Kupata kizuri kina gharama, na kizuri jaribu kukigharamikia. Jaribu kugharamika. Miaka ikaenda, miaka ikaenda. Anasema alipowapata sasa, Labani anamwambia sasa watakaozaliwa wa mifugo yenye maraka maraka ni wa kwako, wenye mistari mistari wa kwako. Unajua kilichofanyika? Israeli walikuwa na taratibu za kuweka mfugo wa aina moja. Akatengeneza fimbo, alafu akaiweka pale, fimbo ya mshita ile akaiweka pale. Maono tu hayo, hamna chochote anachofikiri, ila anajua kwa jambo hili Bwana atabadilisha kitu, atafanya kitu lazima. Akaweka pale, asema wakati ule wa kubeba ile mifugo mimba, anaweka pale ile fimbo. Alafu ile mifugo ikipita kwenda kunywa maji inaruka zile fimbo. Wakija kuzaa wote wanazaliwa wenye mistari mistari. Tena wazuri. Akambadilishia tena. Anasema wenye maraka maraka wa kwangu, wao aina moja wa kwako. Sawa. Anatoa zile fimbo. Wakifika mahala wanazaliwa wote wa rangi moja wa kwake. Ikaenda mpaka watoto akasema umemfilisi baba yetu.
Umeona? Aliyeenda na fimbo anarudi na utajiri mkubwa, na sio tu utajiri, anarudi na mke, anarudi na watoto. Uko hapa sio kwa bahati mbaya. Huu mji sio mgumu, wala Dar es Salaam sio ngumu, wala hujafikia mahala pa kusema mimi ni wa hivi hivi. Hapana, yuko Mungu ambaye anagawa utajiri kwa kila amtumainie, anagawa maisha mazuri kwa kila mmoja. Haleluya! Hajawahi kumwacha mtu. Walienda masikini wakarudi wana mali. Kwa nini ujidharau? Kwa nini ujikatie tamaa? Kwa nini ufike mahala ujiombolezee kwamba mimi ni nani? Anasema hivi, akawaambia majira kama haya, majira kama haya, jambo kubwa linaenda kufanyika. Linaenda kufanyika nini? Leo, kesho, masaa kama haya watu watakula na kusaza, lakini machozi watu wanayamimina. Ngoja nimalizie hapa, nikupe hiki kipande kikusaidie sana katika maisha yako ya safari ya kumtumainia Mungu. Wenye ukoma waliamua kwenda kambini. Waliamua kwenda kambini. Unataka kufanikiwa, hakuna utajiri unaokukuta umekaa. Amua. Unataka kufanikiwa kwenye huduma, hakuna huduma kubwa ambayo itakukuta ukiwa umekaa. Amua. Unataka kuwa mtu gani wewe? Hauwezi ukawa mtu mzuri kama jinsi unavyojiona bila kuamua kujibidisha. Na kila njia ambayo unaiendea ili kuyafikia mafanikio, hiyo njia lazima iwe na changamoto. Hakuna njia yenye mafanikio iliyonyooka. Hakuna hiyo njia. Kila njia yenye mafanikio ina changamoto ndani yake. Kwa hiyo pambana na hizo changamoto. Pambana na hizo changamoto hata ufikie mafanikio. Hawa wenye ukoma wanasema tukirudi mjini kuna njaa, lakini tukibaki hapa tutakufa. Cha kufanya tuende kwenye jeshi la Washamu. Mtaji mdogo wa chupa moja ya mafuta ambayo ilitakiwa watoto wake wauzwe. Mtaji mdogo alipoupeleka kwa mtumishi wa Mungu, akauombea, kisha akamwambia nenda kajaze vyombo mafuta. Akaenda kajaza, kisha akamrudia akamwambia vyombo vyote vimejaa. Akamwambia nenda kafanye biashara, alafu njoo mtukuze Bwana kwa hicho kiasi kinachobaki, uendeleza maisha yako na madeni lipa. Madeni sio sehemu yako mlokole, lakini unapitia hiyo changamoto ya madeni, na wala usivunjike moyo, wala usife, usikate tamaa. Jua kwamba saa ya kurudishiwa ipo. Sikiliza, kuna watu umefika mahala mpaka unasema sasa mimi bora nijimalize kuliko madeni haya. Sio wakati wa kujimaliza. Kama chupa ndogo ilitoa mtaji, ng'ang'ana na hicho kidogo ulicho nacho. Ng'ang'ana na hicho kidogo ulicho nacho. Una nini kwenye mkono wako? Yakobo alikuwa na fimbo kwenye mkono wake. Mwanamke alikuwa na chupa ya mafuta nyumbani kwake. Mwanamke alikuwa na chakula kidogo nyumbani kwake. Una nini? Una nini hata uitwe mheshimiwa? Una nini hata uitwe boss? Una nini hata uambiwe mtumishi mzuri? Jibidishe. Yakobo anasemaje? Yakobo 2:17. Andika na andiko hili, Waebrania 11:6 na Isaya 55:6. Tuanze na Yakobo 2:17. Ndio. Ndio.
Mstari wa 17.
Karibu.
Vivyo hivyo
Vivyo hivyo
na imani isipokuwa ina matendo
na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake.
imekufa nafsini mwake.
Naam.
Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa ajili ya matendo yangu.
Vizuri, ishia hapo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Imani pasipo matendo imekufa. Maana yake kwamba hatuwezi kuamini kwamba tuna huduma kubwa alafu hatuingii kwenye huduma. Ni waimbaji wakubwa alafu hatuimbi. Ni wahubiri wazuri alafu hatutumiki. Ni waombaji wazuri hatufiki kwenye maombi. Lakini hatuwezi kusema sisi ni wafanyabiashara wakubwa wakati hatujibidiishi na biashara. Hatuwezi kusema sisi ni wafanyakazi bora wakati hatufiki kwa wakati ofisini. Imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa. Tuongeze bidii katika kila sehemu. Ni msomi, unataka namba moja, lazima ukubali kukesha. Hata kama akili yako ni mgando kiasi gani. Kuombewa peke yake ili akili iamke haitoshi. Hakuna huyo nabii atakaye kuombea kisha ukapata 100 wakati hausomi. Hayupo. Wote wenye mafanikio darasani, wote wenye mafanikio darasani, ujue wana muda wa ziada wa kujitafuta, wa kusoma. Hawapendi usingizi. Wote wenye mafanikio, maprofesa hawapendi usingizi, wanapenda kusoma vitabu. Wahubiri wazuri hawapendi kula, wanapenda maombi, funga sana, kusoma sana. Waimbaji wazuri wana muda mwingi wa kujitoa kwa ajili ya kufika eneo la uimbaji na kuimba. Fanya mazoezi sana, fanya mazoezi sana. Wanaimba, wanaimba, wanaimba. Mwimbaji mmoja tukawa tuko Dodoma, anasema nimebeba sana magita ya waimbaji na vinanda vya waimbaji, nimekesha sana kanisani kwa ajili ya kufanya mazoezi binafsi, lakini waliniambia waimbaji kwamba huwezi. Mtu mmoja tu, mchungaji mmoja akamwambia, wewe unaweza isipokuwa bidii inahitajika. Unaweza isipokuwa bidii inahitajika. Yakobo anasema imani bila matendo imekufa. Anasemaje katika kitabu cha Waebrania 11:6? Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kumbe mambo yote tunatakiwa tumwamini Mungu. Sasa wakati sisi tunataka kitu kwa Mungu, haifai kukaa kimya. Lazima tuombe. Tunataka nini? Tunahitaji nini? Shida yetu ni nini? Haja yetu kwa Bwana ni nini? Lazima tuombe, kwa sababu kuomba, maombi ndo msingi. Kwa nini ukwepe maombi? Kanisa kwenye ibada za maombi halipo. Ijumaa siku ya kufunga na kuomba halipo. Kanisa limetangaza semina ya maombi, haupo. Kisha unamtaka Bwana. Bwana anafanyaje pasipo imani? Tuombe tukiwa na tumaini, tunapokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasemaje kwenye Isaya 55 mstari wa 6? Isaya 55 mstari ule wa 6. Anasemaje?
Mungu inasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana.
Ndio. Mtafuteni Bwana Maadamu anapatikana.
Mwiteni.
Mwiteni Maadamu yu karibu.
Maadamu yu karibu.
Asante.
Amen.
Tafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mwiteni maadamu yu karibu. Anawezaje sasa? Tukifanya haya tutashuhudia baraka zetu. Washami walikimbia kwa kuwakimbia wakoma. Unataka mambo yawe sawa sawa, lazima uamue kujitoa. Lazima uamue. Dhamiria, tafuta Mungu, ongeza bidii. Acha kununua mafuta ya kuambiwa kwamba unatembea na upako mfukoni.
Hakuna upako unaotembea mfukoni. Upako unakaa kwenye roho. Upako wa Roho Mtakatifu uko kwenye roho. Ukitembea na mafuta mfukoni alafu ukasema ndio upako, umetembea na jini. Kama yakikusaidia basi ujue jini liko katikati yako. Ukitembea na kitambaa alafu ukasema huu ndio upako wenyewe, basi ujue jini lipo katikati ya wewe. Kwa sababu upako haukai mfukoni, upako haukai ndani, upako unakaa ndani ya mtu. Mafanikio ya mtu yako ndani ya mtu, na nguvu ya mtu iko ndani ya mtu, na kuhuishwa kwa mtu kunahuishwa ndani ya mtu. Tununue maombi, wengine wakuombee, kisha yaone mafanikio. Pasipo kujibidiisha utagharamika sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna maombi baraka zinazonunuliwa za Mungu. Baraka za Mungu hazinunuliwi. Sikilize vizuri. Namaliza hapa. Waombaji makanisani kazi yao ni kuutunza uwepo wa Mungu pale kwenye ibada, kwenye hema, watu wanaokutania, watu wakija wakutane na Mungu. Lakini mwombaji kanisani, hakuna huyo mwombaji yoyote ambaye anaweza akakata kipande cha upako, akakata kipande cha ile nguvu ya Mungu iliyoko pale, akakupatia wewe kwa gharama ya fedha. Ukilipa gharama ya fedha kwa sababu ya kupata nguvu hii, umenunua jini. Na mtu ananiambia wewe mchungaji. Sasa kama ya Petro alimkemea yule mchawi ambaye alimwambia kwamba niwape fedha mniuzie upako huu ili watu ninapowaombea wapone, ili watu ninapowaombea wafunguliwe. Akamwambia potelea mbali na fedha yako kwa sababu hujui karama ya Mungu ni nini. Tena potea kabisa tusikuone, kwa sababu jambo hili linafanyika bure, si kwa gharama ya fedha. Kwa nini mtu akuuzie upako? Kwa nini mtu akuuzie neema ya kupona? Kwa nini? Kumbe baraka ni kumtafuta Mungu. Shirikiana na watumishi wa Mungu. Fuata maongozi ya Mungu. Mungu anakubarikia. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Usikae kimya wakati kuna tumaini. Huu wakati hebu tumwambie Mungu kwa ufupi. Nini Bwana umekusudia juu ya jambo hili? Katika hayo mapito unayopitia, umeona nini? Umefika mahala umevunjika moyo kabisa. Umefika mahala umezama kabisa. Umefika mahala umepoteza tumaini. Umefika mahala umepoteza nguvu kabisa. Hata umefika mahala unamuona Mungu hayupo. Ni kweli machozi yanatoka. Ni kweli maumivu ni mengi. Ni kweli msaada haupo. Ni kweli umefika mahala umejeruhika sana. Lakini katika hayo yote Mungu alikupitisha kwa sababu alikuwa nalo kusudi. Mungu amekufikisha hapo ulipofika kwa sababu lilikuwepo kusudi. Hata wanaokufanyia ubaya hakuna sababu ya kuwalipiza mabaya. Hata wanaokufanyia magumu hakuna sababu ya kujilipiza kwao. Huyu mfalme akasema aondolewe kichwa chake huyu mtu kwa sababu huyu hana faida yoyote. Watu siwanyoshe kidole. Hao watu wamewekwa kwa siku ya ubaya ili kukufundisha. Ila hatuachi kuomba kwa sababu litapita. Lazima tuombe kwa sababu Biblia inatuambia, inatutaka tuombe. Biblia inatutaka tuombe ili tuwe na mafanikio. Biblia inatutaka tuombe ili tuweze kupona. Biblia inatutaka tuombe ili tuwe na nguvu za kimungu, lazima tuombe katika jina la Yesu Kristo. Yesu, tembea tena Bwana. Nguvu za Mungu leo zimepotea kwa sababu ya kudanganyika kwa watu, kwa kuambiwa zipo nguvu ambazo zinauzwa. Watu wameacha kujishughulisha na kumtafuta Mungu kwa sababu wanaamini kwamba wataenda kununua nguvu za Mungu.
Kanisa lipokee macho tena ya kujua kwamba nguvu ya Mungu hainunuliwi, bali nguvu ya Mungu ipo, na mtu yoyote akimtafuta Bwana anaonekana kwake, na anasema ukimwita anaitika kwake. Mungu anataka watu ambao watajua tumaini lao ni Mungu. Ayubu anapaza sauti yake, anawaambia watu, hata kama mwili wangu huu utaondoka, bado najua mtetezi wangu yu hai. Lakini mhubiri anaimba anasema, ijapokuwa shina linachakaa, limekatwa kabisa na mizizi yake imezama sana chini, tena nayo inachoka kwa udongo, lakini kwa sababu kuna harufu ya maji yatachipua tena machipukizi. Neno hili likawe baraka juu ya maisha yako. Neno hili likawe mafanikio kwenye maisha yako. Hata kama umekatwa ndugu yangu, hata kama umefilisika ndugu yangu, hata kama huduma yako haisongi, hata kama umefika mahali umekataliwa ndugu yangu, wewe umekuwa ni shina lililokatwa. Umekuwa ni shina lililokatwa. Unafananishwa na wakoma waliotupwa nje ya lango. Hawana tena faida kwenye mji, lakini huko kwenye mji pia bado wanalia njaa. Umeonekana huna faida, huna faida, wamekutupa mbali. Lakini ujue hivi, kwa harufu ya maji utachipua tena. Elisha akapaza sauti yake akasema, kesho masaa kama haya, watu watakula chakula kizuri, watu watanunua unga mzuri, hawatakula tena mavi ya njiwa. Kesho yako ipo, kesho yako ipo, maana Bwana amekupa uhai, maana Bwana amekuacha mzima. Kesho yako ipo ya mafanikio yako, hata kama amekutelekeza bado kesho yako ipo ya mafanikio yako, kesho yako ipo ya neema yako. Wewe ni yatima sawa, lakini baba yako wa mbinguni yupo. Wewe ni mjane sawa, lakini mume wa wajane yupo, Mungu mwenyewe. Sijui ni nini kilio chako, na sijui kwa nini Mungu ametupa hadithi hii nzuri ya kutukumbusha kwamba yafaa tumtumainie yeye, yafaa tumtumainie. Hebu inua sauti yako, mwambie Mungu kitu kwenye maisha yako. Mwambie Mungu jambo jipya. Mwambie Mungu ikiwa kwenye ndoa yako, mwambie Mungu. Ikiwa kwenye kazi yako, mwambie Mungu. Kwenye biashara yako, mwambie Mungu. Kwenye elimu yako, mwambie Mungu. Robo shaka. Anayeishi kwa kutumainiwa ni yeye pekee, maana halali hasinzii. Yupo kwa ajili ya kuwatafuta watu wenye haja. Mwinulie Bwana sauti yako, rabashaka. Mwambie tena kwa uzuri kwamba Bwana, nilivunjika moyo, ilifika mahala nilikata tamaa, ilifika mahala niliugua sana, nikajua Mungu haupo, umenisahau. Lakini kumbe ni wewe unayerudisha matumaini. Yeye ndiye aliyerudisha tumaini kwenye mji. Watu wakala na kusaza, walioitwa wakoma wakafika mahala wakasema, leo tu siku ya habari njema, tupeleke habari njema. Leo ni siku yako mama, leo ni siku yako baba, leo ni siku ya habari njema. Peleka habari njema, hata kama wamekukataa, peleka habari njema, waambie kesho yangu naiona, leo yangu naiona, leo yangu ya mafanikio naiona, saa yangu ya mafanikio naiona. Mwinulie Bwana mikono yako, mwambie Mungu, niko hapa, usinipite Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana Mungu aliye hai, yuko hapa Bwana. Moyo uliovunjika sana, moyo unavuja Damu Bwana, naomba neema yako mfalme, naomba uweza wako mfalme, ukatembee kwa upya Bwana, ukatembee kwa upya Bwana, ukatembee kwa upya Bwana kwenye matuo yake usiku Bwana, anaimba maombolezo akisema ya kwamba tazama, mto wangu umekuwa ukiloa machozi.
Wewe peke yako unastahili Bwana. Yesu, wewe peke yako Bwana unatosha.
Oh, hana furaha usiku wa manane, hana ndoto nzuri, hana tena furaha tena.
Yesu nakutegemea. Yesu nakutegemea. Yesu nakutegemea. Ni wewe peke yako Bwana unastahili Bwana.
Oh Bwana, mtetee usiku wa leo, mtetee siku ya leo, tembea siku ya leo, mwezeshe siku ya leo, kwenye ndoa yake mwezeshe, kwenye familia yake mwezeshe, kwa watoto wake mwezeshe, kwenye uchumi wake mwezeshe.
Jitetee Bwana, jitetee Bwana, jitetee mfalme wa amani. Tembea mfalme wa amani, nakutegemea wewe peke yako mfalme. Yesu unastahili, nakukimbilia wewe Bwana, unatosha peke yako.
Oh Bwana, tembea tena kwa upya, tembea tena kwa upya.
Tembea mfalme wa amani, tembea Jehova kwenye maisha yangu Bwana, nakutegemea wewe Yesu.
Alitumainishwa maombi ya kununua, alitumainishwa kwa kupewa vitu, lakini havijamsaidia.
Tembea Yesu, tembea Baba, nisaidie Yesu, nisaidie ee mfalme wa amani, nakutegemea wewe katika jina la Yesu.
Yule mwanamke akasema alipelekwa maeneo maeneo, lakini hakuona tumaini, hakuona tumaini. Fedha yake ilikwisha, hakuona tumaini.
Yesu nakuhitaji, Yesu nakukimbilia Baba, nakuhitaji wewe Yesu, nakuhitaji wewe, nakutegemea wewe kwa damu yako Yesu.
Leo Bwana yuko hapa sasa, kama yule mwanamke aliyesema, yule mwanamke Msamaria, nikigusa pindo la vazi lake nitapokea uponyaji.
Peke yako unastahili Bwana, peke yako unatosha mfalme, ni wewe peke yako Bwana.
Yuko hapa leo, yuko hapa leo, anakulilia, anakuhitaji, anaamini kwako Bwana iko neema mpya mchana wa leo.
Baba nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie. Natumaini kwako, natumaini kwako.
Tembea Bwana, tembea Bwana, onekana tena, zirika tena, gusa tena, wezesha tena, akaone matumaini, akaone mafanikio, akaone baraka, akaone uzima, akaone ushindi, akaone nguvu, akaone mafanikio.
Tembea mfalme, tembea Bwana, onekana Yesu, jidhihirishe Yesu, gusa gusa mfalme wa amani, gusa kwenye maisha yangu Baba, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu, gusa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti.
Gusa tena katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Nakutegemea Bwana Yesu. Baba, gusa maisha yangu Yesu, gusa maisha yangu Baba, tembea nami Baba, tembea nami kwenye maisha yangu Bwana, ninakutegemea wewe Bwana, nakutegemea wewe Bwana, tembea pamoja nami Mfalme, usiniache Mfalme wa amani, usinipungukie Jehova, nakutegemea Bwana Yesu.
Tembea mfalme wa wafalme, tembea mfalme wa wafalme, waguse watoto wako, wawezeshe watoto wako, washike kwenye elimu zao, washike kwenye ndoa zao, wawezeshe kwenye mafanikio yao, wawezeshe kwenye huduma yao, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, achilia kwenye, nakutegemea wewe Bwana Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie katika jina la Yesu.
Wanazareti, mwana Mungu aliye hai, wamevunjwa moyo sawa, wamekatishwa tamaa sawa, lakini upo mfalme wa wafalme. Wewe unayesema unayo changamoto, inua tu pale mkono wako ulipo.
Yesu, Yesu,
Inua mkono wako ulipo.
Yesu,
Inua mkono wako ulipo.
Yesu wa Nazareti,
Baba, katika jina la Yesu,
Yesu Kristo,
tembea tena mfalme wa wafalme
nakutegemea Bwana
katikati yake. E Bwana,
Yesu wa Nazareti,
iko haja kwenye moyo wake, iko haja kwenye moyo wake.
Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti,
Ameteseka vya kutosha, amelia vya kutosha, anakuhitaji, anakuhitaji.
tembea Bwana, tembea Bwana, tembea, tembea,
Tumbo lake linahitaji kufunguliwa, mwili wake unahitaji kufunguliwa, ndoa yake inahitaji kuponywa.
gusa Bwana Yesu, gusa Bwana Yesu, tembea Bwana
Ewe gonjwa uliyekaa kwenye uzazi, kansa uliyekaa kwenye uzazi, wewe uliyefunga uzazi,
Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu,
sasa hivi,
toka ndani yake
kwa jina la Yesu,
na kukemea kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka tangu sasa.
sasa hivi, kwa damu ya Yesu.
Machangamoto ya maisha, uchumi wake umeibiwa siku hii ya leo, naamuru sasa baraka, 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 rejesha kwa jina la Yesu.
Oh yes, oh yes, yes, oh yes, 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 sasa hivi kwa jina la Yesu.
Roho ya kuzimu, roho ya kuzimu, roho ya kuzimu, roho ya kuzimu, toka mbele yake kwa jina la Yesu.
Oh Yesu, Yesu, tunakutegemea sasa hivi kwa jina la Yesu.
Neema yako Bwana ikapate kumwatamia katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru.
Oh Yesu Kristo,
Amen.
amen.
Shusha mikono yako. Baba, nakushukuru kwa neema na kibali. Asante kwa sababu ya ujumbe huu ambao umeuachilia kwa watoto wako. Naomba sasa neema yako Bwana ikawe pamoja nao, ukiwatamia, ukiwawezesha, na uponyaji wako ukawe pamoja nao katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Naomba tuketi. Keti kwa dakika chache. Asante. Tunaweza tukaa. Mungu awabariki sana. Naomba tuendeleze mshikamano katika kumtafuta Mungu. Amen. Asante. Barikiwe sana.
Niko Gospel, tunaweza tukapumzika, tukatoka na tukarudi sasa kanisani.